Nataka uniambie una hii sura, hili tukio inakupa picha gani kwa mustakabali wa Feisal na mustakabali wa taswira ya klabu ya Yanga?
Nafikiri unaweza ukawa namba 2. Mimi nakereka sana, mimi naweza ikawa namba 1.
Basi mimi namba mbili, acha nichukue namba mbili.
Yes, sipendi hizi filamu za kila siku. Sio shabiki actually wa hizi siasa ambazo zinaendelea, na ni vitu ambavyo vinaepukika kwa soka la kisasa, vinaepukika. Kwanza sitataka nizungumze club kwa sababu club kama taasisi inacho expect kwa mchezaji ni kuwajibika, na kuwajibika lazima uingie kazini, kama tulivyokuwa sisi wafanya kazi, lazima ufanye kazi.
Hilo la kwanza, wajibu huo, wajibu kabla ya haki.
Hilo la wajibu wa kufanya kazi ni kuwajibika kufanya kazi kabla ya vitu vyote vile. Sasa cha ajabu ambacho unakiona kuhusiana na Feisal Salum, kwanza hayupo kazini. Hayupo kazini. Linaweza likawa ni kosa, lakini jambo la pili, kwa wachezaji wenyewe, na hili ni fundisho kubwa sana. Sisi bado tupo kwenye level ya ushauri. Yaani tunataka tuwe na washauri, ndio tunalolizungumzia, kwa sababu huku kwa wasimamizi wa wachezaji ni kama tumefeli kabisa. Yaani watu wa kuwasimamia, watu wa kuongoza njia. Na mind you, haiwi msimamizi, haiwi mshauri, hili ni jopo la watu. Yaani ukitaka kufika sehemu, ukitaka kufika unapotaka kwenda, lazima ugawane na watu.
Kwa lazima uwe taasisi, utengeneze ka taasisi kako kwamba wewe ni brands
Kataasisi ambacho kanaweza kasiwe rasmi, mkaelewana bwana, ndo tunaanza, tusaidiane hapa na tutasogezana ili kuweza kufika. Utahitaji wakala anayetambulika kabisa
na mamlaka za mpira wa nchi na Afrika na FIFA wenyewe kabisa.
kabisa, ambapo sasa hivi unaona watu wanaingilia mitini.
Tunao hao kwa Tanzania, Sheikh Abdallah
Shehe mmoja sijuzi mmoja alifaulu mtihani.
ni yule aliyepata kura. Nimemuona Azam akihojiwa siku moja, namtafuta sana yuko, nisaidie mawasiliano yake nimpate, anipe somo kidogo.
Alikuja pia hapa. Alikuja tukazungumza naye yule bwana.
Tunaye mmoja tu sasa.
Akaficha ficha na nini, unajua tena star kila nani walifeli na nini, lakini yeye alifaulu peke yake. Hilo alifahamu.
Tunakosa wao.
Tunawakosa, na sio kwamba tunawakosa. Mchezaji kama mchezaji, mimi naelewa kwa maisha ya Kitanzania tunaishi kwenye maisha ya kawaida sana. Wakati mwingine unapambana mwenyewe, unatokwa na jasho kufika ulipofika, na unaamini kila utakachokipata unakistahili peke yako. Ukishare na mtu, ukiongeza timu, pengine kuna kitu kitaondoka, sijui umeelewa. Ukimhusisha wakala, pengine atakula zaidi yako. Haiwi hivyo. Unahitaji mtu wa kusimamia professionally kama wakala, yeye ndo afanye negotiation zote na timu. Unahitaji, of course, unaweza ukawa na manager ambaye anakusimamia kibiashara, kutengeneza brand. Wewe ni brand kama kutengeneza image yako, sijui umeelewa, kuingia mikataba pengine na makampuni haya matangazo na vitu kama hivyo.
Sure.
Unahitaji mshauri na vitu vingine vingi. Sasa unaweza ukaona jinsi gani mchezaji anakwama katika ile level ya kwanza tu, kushauri. Level ushauri.
Hapo tu.
Yaani ukiuliza Feisal mpaka uliingia hapa, ni nani alikushauri?
Mpaka ukasaini mkataba ambao hujui umeandikwaje, nani alikuwa nyuma yako?
Nani alikuwa nyuma yako? Mimi nitakupa mfano.
Nipe mfano.
Leo unaingia kwenye chumba, yuko Engineer Hersi. Umeelewa bana?
Kidogo.
Sijui umeelewa. Yupo Arafat, mkurugenzi huyo wa shirika la bima la Zanzibar, sijui umeelewa. Yuko Simon wakili yule. Sijui umeelewa. Una watu wazito hata. Alafu unakwenda mwenyewe. Wewe unaingia kama wewe.
Shida, hii shida. Yaani hii shida maana.
Hiyo tatizo laanzia hapo. Unaingia kama wewe. Kibinadamu. Feisal bado yuko katika hali ya kutafuta. Ile atmosphere tu yenyewe pale lazima mshtue. Kwa unahitaji watu na mkataba kisheria unaweza ukakaa nao mpaka saa 48.
Okay.
Yaani uchukue ule mkataba.
Kama sisi tunavyopewa kwenye ofisi yetu. Nenda nao, zurura nao, maliza uniletee hapo sasa.
Uchukue ule mkataba. Nenda kwa wakili unamlipa hata 50,000.
Masaa machache.
Anakutafsiria kifungu kwa kifungu.
Kifungu hicho sikubali. Hicho kaomba kibadilike.
Hiki hapa mtego, hiki madhara yake ni 1 2 3, unajiridhisha, unakuja kusaini. Haujashikiwa bunduki. Kwa sijui umenielewa. Kwa hivyo ni eneo hili la mwanzo, na nategemea baada ya incidents kama hizi wachezaji wengine watajifunza. Leo tunazungumza, mind you, tunazungumza kuhusiana na Feisal. Kuna mchezaji yuko tayari kashashika kichwa, kashaharibu. Sio kwamba anaisha.
Kapita humo humo.
Kuna mtu kashapita humo humo, sijui umeelewa. Kwa hivyo ni eneo dogo, lakini ni eneo muhimu sana, eneo la mwanzo hili. Watu wanaokuzunguka wawe ni watu wanaohitajika katika biashara yako ya mpira, wawe ni watu ambao wanahitajika katika kazi yako ya mpira, wawe ni watu wanaohitajika kwenye karia yako.
Nalo unanipeleka shule na mimi naamini kwa sababu wewe ni mtu wa boli sana. Tuna hii Bosman. Ukisoma ile ni mchezaji mmoja ambaye alipigania haki kwa wakati ule, mpaka leo tunaona wachezaji wako huru, wachezaji kwenye ile miezi 6 ya mwisho wanaweza kubageni na timu nyingine.
Ndio.
Ni kwa sababu kama hivi tu effect yake ikaleta mabadiliko chanya kwenye mpira wa kidunia leo.
Yes. Yes.
Inawezekana leo Feisal tunalizungumza kwa sababu sisi tuko hapa, lakini inawezekana likaleta picha mpya kwa wachezaji wengi, iwe wazawa iwe wa kigeni, kujua kama mikataba hii kwa sisi wazawa zaidi, ndio kana tatizo liko kwetu zaidi, ni lazima tuangalie.
Yeah. Ni huku ndio.
Kuna la mwisho ni kuacha ukafanya shughuli zako za kujenga taifa. Mimi nafikiri wimbo wa mtazamo umepata kuusikia. Umri wake ningeutazama upo kwenye mtazamo Afande Sele, Professor J, Solo Thang wakati ule walipata kutoa kibao, nafikiri miongoni mwa vibao bora sana vya Bongo Flava. Kama sijakosea kwenye mistari ya Solo Thang alikuwa anasema anashangaa watangazaji siku hizi ndo mameneja. Aya, akacheka.
Na tena wakati huo unajua watu walikuwa wanaona mbali sana.
Sasa afadhali
Ilikuwa mameneja kwa wasanii.
ilikuwa yani miaka sijui nyimbo imetoka mwaka 2000 na nao muda umeenda sana.
Miaka hiyo imepita. Muda umepita zaidi ya miaka 20.
Lakini alikuwa anazungumza Solo Thang kwamba kuna shida kwamba watangazaji wa muziki wakati ule ndio wamekuwa mameneja.
Wamekuwa mameneja.
This time around unaona watu wa mpira nyinyi ndio mmekuwa karibu na wachezaji. Nyinyi mnakosa uelewa haya mambo. Tunaona Feisal ndio ambaye nyuma yake kuna nani, huwezi kutaja watu hapa, lakini miongoni mwa watu wa mpira nyinyi, hasa nyinyi watu wa media, mmekuwa karibu na wachezaji.
Yes.
Na sometimes nyinyi ndio mameneja alioimba Solo Thang.
Hilo
Hamuoni haya? Nyinyi uelewa si mkubwa mnao.
sasa mfano mimi binafsi, mimi si msimamii mchezaji yoyote.
Unafahamu watu wanasema mchezaji ambao ni familia, si ndio?
Nawafahamu, ni washikaji, tena watu wa karibu kabisa.
Wanakosa nini wao? Wao wanapungukiwa nini kwenda kwenye mambo? Au wachezaji ni wa vigumu?
Wapo baadhi ambao wanaelewa mipaka yao. Wapo baadhi ambao wanaelewa mipaka yao kwamba kuna issues za kisheria huwezi ukamshauri mchezaji, wanautafuta huo msaada wa kisheria. Lakini kuna wale ambao kila kitu wanataka kumaliza wao. Na nisikufiche, hawa bwana wanaangalia sana matumbo yao. Yaani hizi deals wanazozipush, kama kawaida.
Utapokea simu baadaye.
Wanangu
Haya, tuendelee.
wapo kwa ajili ya matumbo yao. Yaani wanataka kupush hizi deal ili wafaidike.
Bila kuangalia future.
Wanataka percentage, wapate percentage, maisha yaende. Na wanachokosea zaidi, yani unakuwa na mtu ambaye mnakuwa karibu sana wakati wa mikataba tunakaribia kuisha, wakati timu inakuhitaji, anakuacha.
Mavuno tu.
Hakuongozi kwenye kujibrand, hakuongozi kwenye kukutafutia watu wa kukushauri, kukusaidia. Kuna vitu mchezaji anazungumza na mipaka, kuna vitu hapaswi kuzungumza, lakini professional player anazungumza vitu wakati mwingine sana asimamiwa na nani, sijui umeelewa. Kwa hivyo ndugu zetu wapo na inabidi wabadilike. It's either waende sasa wakaamue kuwa mawakala, sijui umeelewa, ama wasimame kama consultant tu, kwamba mimi utanilipa kwa ushauri wangu, sijui umeelewa, kwa sababu wachezaji wanaonekana wana imani kubwa sana na watu wa mpira na ndio ambao wanawapa ushauri. Kwa hivyo watoe ushauri, lakini pia hebu mfikirie yule mchezaji. Na ndio maana nakwambia kitu kimoja, tunashangaa leo Alexis Mac Allister,
Nimeona umejipa paka jina. Kaka, Liverpool itakutoa roho.
sio yule Mac Allister anasimamiwa na baba yake.
Nimeona babake amekuja Uingereza kuja kumaliza deal.
Yaani babake ndio wakala wake.
Nimeona Neymar babake, Messi babake, Ronaldo mamake.
Ndio wakala wake. Wengi sana huko Amerika ya Kusini hao wako wengi sana. Yaani kwa sababu anajua baba hawezi kuniumiza. Hicho ni cha kwanza. Ndio maana nikasema kuna wakati hebu msimamie mchezaji kama mwanao, msimamie mchezaji kama mdogo wako. Sijui umeelewa?
Uno nakuelewa vizuri sana.
Sijui unasoma?
Nakupata sana.
Kama mdogo wako.
Kama akiharibika huyu yani familia yake imeumia, taifa limeumia, usione wewe tu.
Yes, msimamie mchezaji alikibuma limebuma, mimi sina wachezaji wengi bwana. Umeelewa? Kwa hivyo ukimsimamia kama ni mtu wa karibu alafu unamjali na unataka awe na mustakabali mzuri kwenye mchezo, nafikiri unaweza ukaenda mbali zaidi ya kwenda kufanya makubaliano ya mkataba mpya.
Hivi ushakuongea na Feisal?
Hapana, Feisal sijawahi kuzungumza naye kabisa.
Sijazungumza naye.
Na hili unatamani liisheje hili swala? Yaani lifike mwisho je? Ache arudi uwanjani au Yanga apate wanachostahili? Yaani unatamani nini litokee kwenye hili swala mwisho kabisa? Wao wanaenda kasi sasa.
Mimi ninachotamani bwana Feisal acheze.
Uko na mimi, unasimama na mimi.
Mimi ninachotaka Feisal arudi uwanjani acheze. Itakwishaje sijui, sitaki nani afaidike, nani aonekane na makosa, ila Feisal acheze.
Yanga.
Acheze mpira. Mpira unaweza ukachezwa Mbezi, unaweza ukachezwa Buguruni, eh?
Bwana, huyu ndo mfungaji bora wa muda wote, mwite Ahmed Abdallah 05 Instagram, watu milioni 1 kwenye ukurasa wake, na mimi nikiwa miongoni mwa wafuasi wake, na ni mtu anayefanya kazi poa sana, na bwana Sheikh Mansuri amemwamini na amempa jangu hapa, analifanyia kazi. Ukifika hapa Wasafi, ukiacha kuwa na ngamia wengi, ila pia kuna waandishi wakali, watangazaji bora, miongoni yake ni Ahmed Abdallah, na mimi ni Isike Fred. Kwangu ni interview ya kwanza kufanya naye, na naamini itafungua milango mingi sana ya baadaye. Asante sana kwa muda wako kaka.
Bana, pamoja sana.
Shukrani sana.
Shukran bro.
Uwe na siku njema.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.